Usisahau kusubscribe.
Na msikilizaji, kwa upande wakati tayari ni saa 2:03. Ni siku njema, siku ya Jumamosi, tunakutana tena kupitia Morning Glory, sehemu ya pili, safari yetu mpaka hapo saa 4 kamili za asubuhi siku ya leo. Nikukaribishe tu popote pale ulipo, safiri nasi sasa kupitia kipindi hiki. Kumbuka kwamba kipindi hiki huwa kina vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni Elimika kwa maana ya simulizi, lakini kipengele cha pili ni mazungumzo ya asubuhi ambayo tumekuwa tukiyaleta hapa. Lengo kubwa ni kuweza kuelimishana, kukumbushana pale ambapo tumekuwa tukisafiri katika maisha ya kawaida. Lakini kumbuka kwamba Elimika imekuwa ikikujia kila siku kuanzia majira ya saa 1:30 na kuendelea. Lakini pia kwa mazungumzo ya asubuhi tumekuwa basi tukijikita katika mada mbalimbali ambazo zimekuwa zikijadiliwa hapa na watangazaji wenzangu ambao kwa baadaye basi tutakuja kuungana nao. Basi siku ya leo ninayekukaribisha, jina langu naitwa Anna Tanase Ruben. Tutakuwa pamoja hapa studio kuweza basi kuendelea na safari ya maisha ya Faraja ambayo yamekuwa baraka kwa wengine, lakini pia yamekuwa na changamoto nyingi kuweza kufikia yale malengo aliyokusudia. Kumbuka kwamba Faraja tulianza naye takriban mwezi mmoja sasa, na leo tupo katika sehemu ya 25 na tunaendelea katika sehemu hii, na ikumbukwe siku ya jana tuliona kwamba Faraja sasa bado kuna changamoto. Kumbuka kwamba ni mama watoto watatu, lakini mme wa kwanza aliyembebesha ujauzito kipindi cha nyuma sana aliweza kumtelekeza, na baada ya maisha kwenda hivyo na hivyo, Faraja alikuja kupata tena bwana mwingine ambaye basi wakawa naishi naye. Lakini kama unavyojua changamoto za maisha na ndoa za hapa na pale, kumekuwepo na tatizo kubwa sana kwa walio wengi. Wengi wanashindwa kuvumilia kulingana na hali halisi maisha wanayoyapitia, lakini kuna wengine wanavumilia mpaka mwisho. Lakini kwa Faraja ilikuwa si kusudio lake kuachana na yule bwana wa pili ambaye basi walikuwa naishi naye na walibahatika kupata mtoto mmoja ambaye basi sasa hivi ni mkubwa. Baada ya maisha kwenda, Faraja aliweza basi kupoteza uhai wa mume wake, kwa maana kwamba mume wake alifariki, ambaye basi alikuwa ni mtu wa muhimu sana. Japokuwa alipitia mambo mengi, lakini aliamini kwamba kila kitu kinawezekana. Baada ya kufariki sasa, kuna mambo mengi ambayo yalijitokeza hapo katikati, na hatimaye sasa baada ya kufariki, kuna bwana mmoja ambaye alikuwa ni rafiki wa mume wake. Huyu alikuwa ni daktari, na daktari huyu alikuwa ni family friend na familia ya Faraja, kwa sababu kila jambo baya, kila jambo zuri lilipokuwa linatokea, basi ilikuwa ni rahisi sana kumfikishia na kumwelezea. Lakini pindi kifo cha mume wake kilivyotokea, kabla ya kifo sasa alimwelekeza kwamba kuna watu wazuri ambao waliweza kukutendea mema, lakini pia wapo walio wabaya, usiwalipe kwa mabaya. Safari yangu inaweza ikawa ni ngumu, lakini pia huwezi jua kesho na kesho kutwa naweza nisiwepo, lakini na kuacha katika mikono salama ya ambaye ni daktari, ambaye atakuwa ni mtu mzuri sana, atakufundisha mambo mengi, lakini pia mtasaidiana katika malezi ya familia yangu. Kwa hiyo aliacha ujumbe huu, lakini safari hiyo kumbe ndio ilikuwa katika kumuaga Faraja, na kifo kilichotokea kwa kweli hakuamini kile kilichoendelea, lakini matokeo yake ndio hivyo, kilichokuwa kimepangwa basi kilitokea, na hatimaye sasa mme huyu alipoteza maisha. Na hapo ilitokea tu baada ya kuonekana kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa linamtatiza sana. Yalikuwa ni maradhi ambayo yalipelekea sasa kifo chake. Lakini kwa vile Faraja alikuwa tayari ameshaelekezwa njia sahihi na maisha ya kuweza kuishi na wanadamu, basi ilikuwa ni rahisi kwake sasa kutathmini ni kitu hasa kipi ambacho anaweza akakifanya. Basi baada ya mambo kwenda, mambo yalienda vizuri, na siku ya leo basi tutaendelea sasa katika sehemu nyingine inayofuata. Nilikuwa nakupa tu tathmini na safari tuliyoanza nayo mpaka leo tulipofika. Kumbuka kwamba na watoto watatu. Mtoto wa kwanza alikuwa ni mtoto wa kiume, lakini wa pili akawa mtoto wa kike, lakini wa tatu alikuwa ni mtoto wa kike pia. Hawa sasa wamekuwa ni moja kati ya watu ambao ni faraja sana kwake kama jina lake linavyojielezea. Na ikumbukwe kwamba katika Sehemu iliyopita tuliweza kuona kwamba Faraja alikuwa na kijana wake ambaye alikuwa ni mkubwa, ameshaanza kujitegemea, na baada ya kwenda sasa kuanzisha maisha yake, ilikuwa ni muda mrefu hajafika pale nyumbani. Toka ajifungue yule mtoto wa tatu, yule kijana alikuwa hajawahi kufika kwao, na Faraja aliweza kuishi na binti mmoja ambaye alikuwa ni binti wa kazi. Alikuwa ni mtu mwema sana na alikuwa anamtia moyo, alikuwa anamsaidia kwa kazi za hapa na pale. Lakini naye alikuwa kwa vile ni mtu mzima kidogo, ilifikia wakati sasa akawa amemweleza Faraja ukweli wote kwamba ameshafikia umri sasa ambao anaweza kwenda akaanzisha maisha yake, na hatimaye basi alimweka wazi kwamba nitaondoka, lakini nitakupa muda wa kuweza kutafuta binti ambaye ataenda kukusaidia katika kazi zako za hapa na pale, kwa maana kwamba malezi ya mtoto, kwa sababu Faraja alikuwa na mtoto mdogo, alikuwa anahitaji msaidizi wa nyumbani. Basi haikuwa shaka, na anasema kwamba haikuwa shaka kwa sababu alikuwa ameshaniandaa na ameshanitaarifu, tofauti na wengine ambao wamekuwa tu wakifanya mambo yao au wakishafikia lengo fulani wanaweza akatoroka bila kuaga. Kwa hiyo aliniandaa kwa kweli, siwezi kumlaumu. Basi siku ilivyofika tuliweza basi kuagana na hatimaye yeye akaondoka, na alikuwa ana kusudio la kwenda kuolewa, ndicho alichonieleza. Basi nilivyobaki pale ilikuwa si rahisi sana mimi kuweza kumudu yale maisha. Kwa hiyo nilitafuta binti sikuweza kupata. Lakini sasa kwa vile kazi yangu ilikuwa hainibani, kwa sababu nilikuwa na kama mkurugenzi kwa kampuni moja ambayo mume wangu aliyefariki aliniachia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nabeba mtoto wangu naenda kufanya shughuli zangu za kiofisi na baadaye tunarudi nyumbani. Lakini huyu kijana ambaye basi ni mtoto wake sasa, nakumbuka alikuja akaniambia kwamba mama, siku moja nitakuja, lakini na mazungumzo yaliyo ya muhimu sana katika maisha, na isitoshe basi nitakuja siku 3 zijazo, na baada ya kufika tutaelezana. Na siku zilifika kweli, akawa amefika nyumbani. Na baada ya kufika aliweza kunielezea kwamba kuna jambo moja ambalo nahitaji kuweza kuzungumza nawe, ambalo basi litakuwa ni muhimu sana. Lakini alionyesha katika hali si nzuri, kwa sababu aliamini kwamba kuna mambo ambayo kama yeye kijana na anatakiwa kuyafanya, na asipoyafanya basi anaweza asitimize ndoto zake. Na alinieleza kwamba mama, wakati umefika sasa, mimi nahitaji kuoa, na kuoa kwangu huku kutanipa mwanga mzuri, lakini pia nitafikia malengo yangu. Umri wangu unaruhusu, lakini pia kuna jambo moja tu ambalo nahitaji kujua. Hivi mahusiano wewe na babangu yamefikia wapi? Swali hilo lilikuwa gumu kwa sababu niliamini kabisa matokeo ya yale ambayo yalitokea kipindi cha nyuma, enzi nabeba mimba mpaka nikabahatika kumpata yeye, babaka alikuwa mbali na mimi. Licha ya kwamba baada ya maisha kwenda vizuri, aliweza kurejea na kuanza kuomba arejee nyumbani, arejee kuja kuwa na mahusiano na mimi. Lakini niliona kwamba huyo si mtu muhimu sana kwa sababu tayari alikuwa ashapoteza ndoto zangu, kwa sababu ukipewa mimba ukiwa katika umri mdogo inaweza ikawa ni changamoto sana. Na ndivyo nilivyopitia, kwa sababu wazazi wangu walinifukuza na waliamini kwamba nimewatia aibu katika familia na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo niliishi maisha ya kutangatanga, lakini wapo pia watu walionisaidia, akiwemo sasa na yule bwana ambaye alifariki. Lakini kwa kipindi hicho sasa nilikuwa tayari nishapata mume mwingine ambaye ni daktari. Lakini licha ya kwamba daktari alikuwa anajitahidi kwa uwezo wake na vurugu za hapa na pale tulikuwa tunakwazana, lakini ilifikia kipindi mama yake akawa ananielewa sana. Yaani alikuwa ananiheshimu na ananipenda. Kwa hiyo alinisisitiza sana kila siku nijitahidi kuomba, kwa sababu huwezi jua hata yeye anakopitia kuna maadui wengi wanaomvizia na kumfuatilia kuweza basi kumhamisha katika lengo alilokusudia. Kwa hiyo yule mtoto alikuwa anahitaji kujua ni kipi hasa ambacho mwafaka wa yeye na mzee wake. Lakini nilimwambia kwamba siwezi kuchanganya sasa mabwana wawili kwa wakati mmoja, kwa sababu tayari nina mume mwingine na yule sasa hatuna ratiba tena, lakini itabaki tu kwamba tuliwahi kupata mtoto na huyo sitakuzuia kwenda kwa baba yako kushirikisha mawili matatu yale ambayo unayaona ni ya muhimu zaidi katika maisha yako. Lakini kwa vile umefikia kipindi kizuri cha kusema kwamba unataka kuoa, Inakuwa ni nzuri pia hata yeye akafahamu, na baada ya kufahamu basi tutajua sasa taratibu zipi, lakini ningependa pia kumfahamu yule ambaye utakuwa katika mahusiano naye, kwa sababu usije ukapita katika mlolongo ambao unaweza ukawa shida kwa maisha ya baadaye. Kama ilivyojua wa vijana wana mambo mengi, na baada ya kuzungumza hivyo alionyesha sasa si kufurahi tena, bali alionyesha kwamba jambo hilo halijamfurahisha. Zaidi tu aliniambia kwamba ningependa zaidi kama babangu angekuwa karibu nawe, lakini kwa vile umeshanitamkia na wewe ni mzazi, sijui nifanyeje, lakini hali si nzuri, na nafurahi sana kama mzazi wangu wa kiume angekuwepo hapo. Nilimsihi sana nikamwambia kwamba si rahisi kiasi hicho, na mlolongo tuliopitia ni mlolongo mrefu sana, lakini baba yako alionyesha kwamba maisha hakuyajali tena, alikuja kunijua baada tu ya kuonyesha kwamba nimefanikiwa. Lakini tumeshazungumza na wazee wangu na tukaafikiana na taratibu zote zilifanyika na wewe ulikuwa shahidi. Sasa sipendi maisha ya kutangatanga. Mtoto wangu yule aliona kwamba jambo hilo si zuri, aliondoka pale nyumbani, akaniambia kwamba mama, hutaniona tena, lakini pia naomba usishiriki chochote katika ile ndoa ambayo nitaenda kuifunga, na haina haja tena wewe kuweza kuwa pamoja na familia yangu. Cha msingi tuishi tu maisha ambayo tulifahamiana kama mtu na mzazi wake, lakini kwa mambo mengi sitakushirikisha. Kwa sasa nitajikita zaidi kwa upande wa baba yangu, yeye ndo atakuwa mtu muhimu sana katika maisha. Kwa kweli ilinihuzunisha sana baada ya kusikia hivyo, na niliamini kabisa kwamba hicho kitu hakikuwa kizuri. Kama mtoto akishakwambia hivyo mzazi, sidhani kama utajisikia vizuri. Niliamini kwamba maisha yake huenda kuna jambo ambalo ameingiziwa na si zuri na si la kupendeza. Lakini nilimwombea heri, nikamwambia pamoja na yote utabaki kuwa mzazi wangu, lakini kama umeona kwamba mimi si lolote, basi nakutakia kila la heri, lakini unapopata changamoto usisite kunishirikisha. Basi siku tulizihesabu, jioni yake nakumbuka ilikuwa jioni moja, kwa sababu mazungumzo yale yalikuwa ya asili kati yangu na mimi na yule mtoto. Babake mlezi sikuweza kumshirikisha sana kwa sababu yalikuwa yamuhusu, na saa zingine ningemweleza yangemuumiza moyo na angeamini kabisa kumbe mimi si lolote na watoto wananihesabu kama mtu ambaye sina msaada. Kwa kweli ilipita siku, lakini jambo hilo lilikuwa linaniumiza. Na isitoshe basi yeye alikuwa anawapenda watoto wote. Na siku moja basi aliniuliza, akaniambia, hivi kijana wako anaendeleaje? Mmepata taarifa? Kwa sababu toka atoke hapa na ujio wake sikujua, na ulinidokeza kwamba kuna jambo anataka kuja kukueleza, sijui ilikuwaje na mlizungumza nini. Nilimwambia kwamba ni mambo tu ya ujana, huenda yanamsumbua, lakini nilimshauri. Lakini kitu ambacho kinaweza kikaniumiza zaidi katika safari hii, kijana huyu anaonyesha kwamba uhusiano wangu kati ya yeye na mimi umeishia hapo na hataki maelekezo, kwa sababu anaonekana sasa mimi siko karibu naye. Yule bwana alishangaa kusikia hivyo, akasema uhusiano upi na kwa nini akatishe mahusiano na mamake, au kuna jambo gani ambalo liko sirini? Kwa kweli haikuwa rahisi kumweleza, kwa sababu niliamini kabisa kama nitamweleza tu mambo haya yanaweza kawa mabaya zaidi. Kwa hiyo nilijaribu kumficha siku ya kwanza, lakini pia nikaamini kwamba siku zaja ili presha ipungue, huenda alichukulia katika hali ya ujana, lakini pia kutojali, huenda anaweza akarudisha moyo yule mtoto, na baada ya kutengeneza vizuri tungeweza basi kuzungumza na hatimaye mambo yakawa mazuri. Nilimwambia kwamba jambo lililokuwa limemleta ilikuwa ni kuhusu swala la kuoa, lakini swala hilo halikuwa jema sana. Nilimwambia kwamba wakati bado. Ilibidi sasa nijaribu kutumia lugha za uongo ili kuweza kumweka sawa. Lakini yeye aliniambia kwamba kama kijana ameshafikia umri wa kusema kwamba anaweza akamudu maisha na akaishi maisha yake, inakuwaje labda wewe mama unapinga kila ambacho yeye anakihitaji.
Nikamwambia kwamba kuna safari ya maisha ambayo bado naamini kwamba hajakaa vizuri. Saa zingine kuna tamaa tu zinazomsumbua, lakini kwa sasa hivi nimemwambia anipe muda kwanza nifikirie juu ya jambo lake. Lakini baada ya kutamka hivyo aliniambia basi ushirika na mimi umeishia hapo na hatutakuwa na uhusiano. Lakini nimemtakia heri tu katika yote ambayo ameweza kuyazungumza, lakini hata maisha ambayo atakuwa ameyapanga. Basi baada ya kuzungumza hivyo, yule mwanaume aliniambia nitazungumza naye, nitamtafuta tuweze kuzungumza. Kumbuka kwamba ilikuwa ni siri juu ya yale aliyoyatamka, kwa sababu alikuwa anahitaji turudiane na yule babake mzazi, na kama nimeongopa pale itakuwaje sasa kama ataenda kumuuliza? Basi niseme kwamba siku ya leo tuishie hapo. Itakuwaje mbeleni katika safari ya Faraja na maisha ya watoto wake? Je, ombi la mtoto wake atalisikiliza? Lakini huyu bwana daktari ataishia katika mazungumzo yapi na yule kijana ambaye ni mtoto wa mke wake? Basi tukutane siku nyingine katika kipengele kingine cha safari ya maisha ya Faraja pamoja na changamoto za ndoa. Mungu akubariki kwa kuendelea kuitegea sikio Living Water Radio kupitia masafa ya 103.3. Uzima kwa watu wote. Elimika, ndio tunaishia hapo siku ya leo. Tukutane siku ya Jumatatu panapo majaliwa. Barikiwe sana.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.